Umeshawahi kufumaniwa?
Yes. All right. Ay, salama.
Can we talk about it?
Salama bana.
Unaweza kunielezea kidogo?
Unaanza sasa kuni surprise. Mimi nishafumaniwa.
Mara moja zaidi?
Lakini sijai kukamatwa kasoro mara hii.
Mara moja au zaidi?
Zaidi I always escape.
Okay.
So hizo unajua naongelea miaka ile, mimi ni yule CP Mtundu, yani mmoja nishaikamatagwa nakumbuka.
Wa moto. Red handed yani. Ulikuwa juu au ulikuwa chini?
Nilikuwa yani asubuhi, yani shughuli imeisha, yani unajua ile sasa ile unajua mambo kuji extend, inaitwa extension yeah.
Umepumzika.
Katika hivyo vitu ukishamaliza unachimba. Kaji bana.
Kwa hiyo ulifumaniwa na wakwako au na wakwake?
Wa kwake.
Hiyo ya kwanza.
Hiyo yani hiyo ndo I think that's kubwa kuliko hiyo.
Ndo kubwa kuliko. Tell me about that day.
Bana kutoka Bilcanas tulikuwa tunazindua sijui kitu gani. It was a very good relationship, but I didn't know kumbe ni side piece ya mtu. Unajua vijana nawaambia tena.
Wewe ndo ulikuwa side piece au yeye alikuwa side piece ya mtu?
Yeye alikuwa side piece ya mtu. Kuna mimi nikawa side piece yake.
Oh.
Unajua yeye ana main afu mimi ni side, lakini yeye kwa main ni side.
Na kwako wewe yeye ni main ama ni side?
Ilikuwa ndo tunaanza anza, hata sijui ilikuwaje. So yeah man, I'm sorry hata kama utakuja kuiona interview na nisikia no revealing of details, but yes, kiukweli ilitokea. Na walichokuja kilichotokea ni kwamba polisi ndo walinisaidia.
Ilikuwa mtiti kiasi hicho?
Kwa sababu unajua ibidi tujifungie. Alafu hamna sehemu ya kutoka. Unajua mtu anataka kuingia ndani.
Vijana ambao mnaangalia, ukienda sehemu hakikisha unajua mlango wa dharura kwanza kama mambo mengine hajaendelea.
Angalia madirisha kama yana grill sijui nini nini, chief utoboi. So yeah bana, I'm not lying.
I know you're not.
So it was a bad experience, but I would say it's good sometimes to go through things. Eh? So nilikuja yani hivyo sasa, kwa sababu nadhani kuna watu walimchoma majirani kwamba huyu mtu wako kuna mtu. Alafu mimi huwezi amini, ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza nimeenda pale. Sasa sijui labda sijui, sitaki kuongea mengi, lakini kilichotokea kwamba ndio hiyo kikanuka, jamaa ndio kuvunja mlango, majirani. Bahati nzuri sehemu kuna kituo cha polisi na mlango hatukufungua, na mlango wangu wa pili wa kujifungia ulikuwa ni mlango wa chooni. Unaona bana. Kwa hiyo
Kwa hiyo baada ya kuona ule unalegea legea hivi kona.
basi mpaka baadaye na polisi wenyewe waliniconvince kweli kweli kwa mimi ni polisi mpaka kufungua. Kwa nikafungua kweli, da polisi haya. Basi katoka pale mpaka kituoni. Bahati nzuri nadhani jamaa alikuwa muelewa, so alienda kumalizana wenyewe huko. Mimi kaa tu ile kumkomesha kijana kaa polisi hapa. But things happen and it's life and that's the way life is. It was a crazy, but sometimes I remember I laugh and I say it's good sometimes to go through things. So pale nikuja kutolewa na mwanangu wa FM.
Okay. Ushawahi kutembea na mke wa mtu kabisa?
And from no.
Nataka uniambie tofauti ya mziki ambao mlikuwa mnafanya na sasa hivi jinsi ambavyo unafanywa kwa uelewa wako. Mtu kama Majani ambaye umetengeneza naye mziki sana, ukisikiliza ngoma zake ambazo alitengeneza zamani mpaka leo quality yake kama iko vile vile. Tofauti na ambavyo labda tunasikiza ngoma za Bob Marley ambazo zimetengenezwa 1961 huko, ukisikiliza leo quality inakuwa tofauti. Swali langu linakuja kwa sababu mziki wa sasa hivi unatengenezwa popote.
Yeah.
Okay? Wanakuja jamaa, tunaona washikaji wanakutana hoteli, wanamaliza kila kitu, kitu na box, siku ya pili unasikia mziki unaenda. Unadhani mziki ambao unafanywa sasa hivi utaweza kuishi?
As time change na vizazi vinavyobadilika na the way watu wana consume ule mziki pia zinabadilika. Si tulikuwa na masanturi, tulikuwa tuna matapes, CD zikaja na vitu kama hivyo. Sasa hivi hatupo, sasa hivi tupo kwenye digital, tuna stream content. Wao watoto sasa hivi wa kustream na ku download, consumption imekuwa ni kubwa. Mziki sasa hivi haudumu zaidi ya wiki mbili. Mimi nimeachia Fire mwezi uliopita. Sasa hivi watu washaanza kuuliza bwana tupe kitu kingine. They don't want to hear kwamba sijui link kwenye bio unawachosha. Hata ubadilishe content picha za namna gani, they want something new. Why? Because sasa hivi kuna wave ya Kazi zinatoka nyingi sana, afu nyingi hazidumu sana, kwa mtu anachoka kitu akisikiza kimoja wiki mbili anataka kitu kingine kipya. Zamani nyimbo kama Problem inaishi mpaka leo, nyimbo yangu. Nyimbo ambayo ilihit mwaka mzima na ikanipa na tuzo. I cannot do that today. Watu sasa hivi tayari wanataka nyimbo nyingine. Why? Because kuna factor nyingi. Watu wanavyo consume content, njia zimebadilika. Pili pia wasanii wamekuwa ni they are not creative like the way things used to be. Mtu anatoa nyimbo sasa hivi ili apate likes za faster faster, nini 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 nini, achie nyingine zi pile up, zi pile up, zi pile up. Hiyo ni shida. Alafu watu wanafanya mziki ku catch up na watu wengine. People are not doing their own race. Kwamba una program yako, I'm doing an album, nafanya hivi, stage A, stage B, stage C. Fulani katoa, akitoa hii mimi nitashuka, inabidi na mimi nitoe kitu. Ta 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 ta, twende hivyo na hivyo na hivyo. Mwisho wa siku watu wanafanya kazi ambazo hazina mashiko, hazina nguvu sana, kwa sababu ni kazi za faster faster, quick fix. Yeah.
Okay. Unaweza kukumbuka your lowest moment katika maisha yako?
Zipo nyingi, but I think the biggest one ni that time ambapo kama I said like I had a issue with my former nani.
Boss.
Yes. Kwa sababu it took me like 3 years, 2 to 3 years to overcome that thing completely. Yeah.
Na moment yako ambayo ilikufanya ujivunie wewe mwenyewe?
As well zipo nyingi, nimeenda matuzo wapi, nimesafiri nchi tofauti, but I think the biggest one also nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2010 na 2010 uchaguzi ndo nakaribia kuanza. Ilikuwa Dodoma, tulikuwa kwenye NEC ya CCM. Ilikuwa mimi, my former boss, tulikuwa nafanya presentation mbele ya jopo zima la NEC ya CCM. Ilikuwa ni kama meza ya nyuma hapa, wamekaa marais wote. Hayati Mkapa, rais wa Zanzibar, Mwinyi, JK mwenyewe, makamu wa rais. Kule chini ni the entire NEC, ma former prime ministers, wabunge, wajumbe, kila kitu. Tulikuwa tunafanya presentation ya kubid for one of the tenders kwa ajili ya campaign ya digital. Nakumbuka ile crowd ambayo iko pale ya watu wazima na wazito, it was so big kiasi kwamba nilikuwa frustrated, yani nilikuwa na anxiety, nikasahau password ya laptop yangu kufungua presentation.
Wacha.
Lakini baada ya ku calm down nikafungua presentation, tukapresent, tukatoka pale tukapigiwa sana makofi. Alafu nakumbuka Mheshimiwa Kikwete akasema, msiwaone mabisho hawa wasomi vichwa hivi. Na nakumbuka nilikuwa nina nywele zangu nimezibana, nimesuka dreads, nimezibana, nimevaa shati langu la kijani. It was a good experience I'll never forget, kwa sababu pale it's like the entire government was there. Alafu tumefanya kitu, tunapigiwa makofi, hatukuwa judged ni watu wa aina gani, vijana wa aina gani. I think that's one of the experience ambayo sitazisahau.
So hapo hapo, kwa mfano kama sasa hivi siasa ni mwaka wetu wa uchaguzi na tumeona watu wengi sana wakitia nia, lakini wengi pia hawakuenda kule ambapo walikuwa wanatarajia kwenda.
Yeah.
Lakini nataka tumzungumzie Wakazi. Okay? Wakazi ni rapper ambaye ameamua kujiingiza kwenye siasa. Anagombea ubunge wa jimbo la Ukonga kupitia chama cha ACT. Mimi na Wakazi ni marafiki. Wakati alipotangaza nia na mpaka sasa hivi jinsi ambavyo anaenda, muonekano wake uko tofauti. Ameshapoteza ile kofia yake, siku hizi haivai tena. Zile t-shirt zake kama zimeanza kupotea kidogo, ameanza kupiga mashati na jinzi zile pia kama zimeanza kupotea potea. Kwa hiyo ameanza kujitune, kujieka kivile.
Ameanza kuwa kama mjumbe.
Ehe. Hivi unadhani ni kwa sababu gani Ilunga mtu inabidi abadilike kama akiwa anataka kufanya siasa? Wakati hapo mlipoenda kufanya presentation yenu na manywele yenu team na kwenye sherehe mlitia team, hakuna mtu yote ambaye alikuwa anawajudge. Why does it have to be like that?
I think ni system ambayo tuko nayo.
Mshikaji wangu amenyoa nywele. Yeah? Alafu wajumbe wamefanya yao.
Yeah. I think kuna vitu viwili. Kwanza inaanza na system ambayo iko in place na wewe unaichukulia vipi, alafu pili na wewe mwenyewe. Mimi maisha yangu yote nafuga nywele. Tangia niko nimebarikiwa kuwa na nywele nzuri.
Wadada wananisifiaga. Niko darasa la ngapi? Form 1 mpaka naingia chuo mimi nafuga nywele. Niligoma kupewa uhamisho kutoka Kigonsera, shule ambayo alisoma hayati Benjamin Mkapa, kuja Pugu kwa sababu nilikuwa nimefuga nywele. Na headmaster akasema nakupa uhamisho ukikata hizo nywele. Baada ya kukata nywele ndo nikapata uhamisho. Na sikuenda Pugu, nikaja Benjamin Mkapa City High School mpaka namaliza form 6 ndo nikaenda IFM. Ni mtu ambaye najiamini siku zote na confidence kwenye nywele, mtaongea mtafanya nini? I'll do whatever I want with my hair. As long as I know what I do and I'm good at. Na ndio maana mabosi zangu wanaga shida na mimi. Wanajua CP ni jembe kwenye hii ABCD, atafanya vitu vyake. Anachopenda na nywele zake tumwache. So confidence ni muhimu, lakini pia nishafanya kazi kwenye mazingira ambayo sometimes you need to adapt. Huwezi kukubalika, inabidi tu uweze kuadjust baadhi ya vitu standard ili uweze kufit in. Na labda ukisha fit in sasa ndio unaweza ukaamua sasa kuleta mbwembwe baadaye. Lakini as you engage inabidi uweze
Ufanye kama Waroma wanavyofanya. Ukienda Rome inabidi ufanye kama Waroma wanachofanya.
Exactly. So
So sorry nakukatisha. Unadhani kwa wimbi hili ambalo pengine labda 20% au 30 au 40 wataweza kuingia na kutakuwa kuna vijana zaidi, unadhani mabadiliko hayo yataweza kuanza kufanyika kidogo kidogo, kwamba haijalishi muonekano wako, unaweza ukaenda ukiwa umevaa hereni yako sikioni, lakini ambacho unakisema kutoka kwenye kichwa chako excuse me, ndo ambacho kinamata. Unaweza ukaenda ukawa una madreadlocks, lakini hamna mtu anayekujudge kwa sababu una dreadlocks. Unaweza ukaenda pale ukawa kama Salama, haupendi sketi, wewe unajisikia comfortable ukiwa umevaa shorts zako au suruali yako na mambo yakaenda.
Yes. Of course.
Do you think tunaweza tukafika huko?
Tunaelekea huko na tutafika, kwa sababu dunia ya nje tayari hivyo vitu. Mimi nilivyoenda South Africa, I saw things I was like, what? Unakutana na CEO ana dreads. CEO wewe na unajifanya smart na masuti yako, unajua kila kitu, huwezi kushindana level ya knowledge na experience yule mtu ambaye anayo. Huwezi. Utasema okay, sawa huyu jamaa. So culture, lifestyle inabadilika na watu waweze kukubali hivi vitu. As you know, as the new sasa hivi kuna okay, tuna millennials, tuna generation X, generation Y, generation Z, kuna baby boomers. As time goes, things will fade out. Mifumo inabadilika, lifestyles inabadilika, and the way people want to live and they want to be seen inabadilika. Lakini end of the day, we are all going for, kuna vitu havibadiliki. Kama somebody want to be a leader, kuleta maendeleo, ataleta maendeleo. Lakini kama analeta maendeleo ana upara au ana nywele, it doesn't matter.
I like that a lot. So tumalizie. Kwa hiyo saizi ndo umerudi, utafanya mziki moja kwa moja ama umekuja kuchungulia kwanza uone, umekuja kupima maji na mguu?
Hapana, mimi kiukweli nimerudi kuendeleza safari yangu ya mziki, na safari yangu inaweza kaa sio sawa na wasanii wengine kama wanavyofikiria kwamba nimerudi kukimbizana na media tour, kuachia hit baada ya hit, sijui kufanya shows na nini. No, nimerudi kwa sababu na dream yangu ambayo I think nishamaliza phase 1 ambayo nilikuwa naitaka, kama ku be famous, kwa internationally recognized, tuzo ninazo. I might not have so many followers or nini, lakini mziki as mziki una wigo mpana sana na una connection na branch za vitu vingi ambavyo unaweza ukautumia, na mimi ndio huko ambako nimelenga. So na target yangu nimerudi. Kikubwa ni kwamba nimerudi, sijarudi kinyonge, na nilisoma mchezo nikasema sirudi na nyimbo moja. Fire ni kama bet, nimetupa tu kama chambo kuona mambo yanakwendaje, na nishaona vipi vitu vinakwenda. Narudi kwenye plan yangu ambayo ni EP. Baada ya EP of course na album. Yani kiufupi mimi sijarudi bado kwenye muziki, narudi mwaka kesho. Kazi zote ambazo nazitoa sasa hivi ni kazi za miaka ya nyuma ambao kipindi nimekaa kimya. I'm recycling my old content ambayo naitumia ku build up the database ya numbers na kwa marinate watu kuhusu vitu vipi ambavyo vinakuja.
You guys, asanteni sana. Leo ilikuwa ni SalamaNa Cpwaa, okay, au SalamaNa Ilunga. Tutachagua sisi wenyewe tunataka tufanyeje. Yeah, nafikiri SalamaNa Ilunga imekaa fresh zaidi eti, eh?
Yeah.
Yeah, I like that a lot. Shukrani sana kwako kwa kuangalia. I hope umeokota mawili matatu. Ilunga, mimi nakutakia kila lenye heri wote humu ndani.
Shukrani sana.
Asante sana kwa kuja. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube inaenda kwa jina la YahStoneTown, lakini kutufollow pia kwenye Twitter, Instagram na Facebook ambako kunakuwa kuna mapicha mengi na content nyingi sana ya kinyama. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani tunakutakia kila la heri.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda.
Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless, yeah.